Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa kwa taarifa ambazo zipo sasa hivi kutokea Msimbazi ni kwamba Simba ipo kwenye mazungumzo na kocha Msauzi Steve Komphela mwenye umri wa miaka 56 na tayari wamefikia katika hatua nzuri. Ni chuma kwa chuma mpaka Simba mpya ikamilike. Simba wanaamini kwamba anaweza kurithi mikoba iliyoacha na Mwalgeria Abdelhak Benchikha, kwani safari hii wanasaka bosi ambaye hana wasifu mkubwa lakini ana uchu wa mafanikio. Viongozi wa Simba wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again kwenye kati tofauti tofauti wamekuwa wakifanya vikao na Komphela kupitia mtandao wa Zoom kwa lengo la kumpa mkataba kocha huyo wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs. Katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Afrika Kusini alikuwa na kikosi cha Golden Arrow alichojiunga nacho Machi mwaka huu na kumaliza nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kuanzia mwaka 2022 hadi 23 alikuwa msaidizi wa kocha Rulani Mokwena katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini kabla ya hapo alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa kuanzia mwaka 2020 hadi 22. Ukiachana na timu hizo, mwaka 2015 hadi 18 alikuwa kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, lakini pia kabla ya hapo aliinua Maritzburg United kuanzia 2014 hadi 15. Sio kocha wa viwango vidogo, kwani mwaka 2012 aliwahi kukaimu nafasi ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini. Lakini ukiachana na ukocha pia Komphela aliwahi kucheza soka kwa mafanikio katika klabu za Kwakwa Stars na Kaizer Chiefs za Afrika Kusini, sambamba na Gaziantepspor, C Dardanelspor na Dardanelspor za Uturuki, bila kusahau timu ya taifa ya Afrika Kusini. Kwa wasifu huu hapa ambao yuko nao Komphela, unadhani anaweza kuja kuleta mabadiliko yale ambayo klabu ya Simba inahitaji? Tuandikie comment yako hapo chini. Wakati huo nenda kabashiri kupitia PMBet kwa sababu promotion ya Super Royal Sport inaweza kufanywa kujishindia gari kila baada ya wiki 5. Nenda katengeneze mikeka yako ili uingie kwenye familia ya wafalme. Website ni pmbet.co.tz. Mimi ni Justa Julius.